Akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini? Nayo ni haja gani ulio nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Esta akasema, mfalme akiona vema na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia. Mstari ule wa 6. Basi mfalme akamwambia, niende wa 7. Esta akajibu akasema, dua yangu ni hii na haja yangu ni hii, ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme, na mfalme akiona vema kunipa niombaro na kuzifanyizia na kunifanyizia haja yangu, na aje tena mfalme na Hamani kwenye karamu nitakayowaandalia, nami kesho nitafanya kama vile mfalme alivyosema. Warumi sura ya 15 na mistari miwili tu, mstari wa 30 na wa 31. Warumi sura ya 15 mistari miwili tu, mstari ule wa 30 na wa 31. Warumi sura ya 15 mstari wa 30, neno la Bwana linasema, ndugu zangu na wasii kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za mfalme, kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi. Tena huduma yangu nilionayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. Tena huduma yangu nilionayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. Tuombe. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya tatu. Ikawa siku ya kwanza, ikawa siku ya pili, umetupa zawadi tena ya uzima, uhai na kibali siku hii ya tatu. Tunaomba utusamee pale ambapo hatujakupendeza. Tumekuwa kwenye majukumu ya maisha yetu ya kila siku, asubuhi, mchana na hata jioni. Kuna mahali tuliteleza ndimi zetu zikanena yasiyokupasa kunena. Kuna mahali mioyo yetu iliingiwa ghadhabu na hasira, tukanena yasiyotupasa kunena. Kuna wakati mambo hayakwenda vile tulivyotarajia, tukawaza kinyume na mapenzi yako. Na wakati mwingine mikono yetu na miguu yetu ilitenda yale yasiyokupendeza, yasiwe sababu ya kutuzuia kupokea kile ulichokusudia. Damu ya Yesu itusafishe, itupatanishe na madhabahu yako, itupe na ule ushirika na Roho Mtakatifu ambaye anatuhudumia tena leo. Naomba neno ulilonibebesha kwa ajili ya watu wako lipate kibali mioyoni mwao, na mimi mtumishi wako pia nipate kibali mioyoni mwao. Roho Mtakatifu, chukua nafasi ukatuhudumie. Unaposema nasi kwa neno lako, kumbuka na maisha yetu tunakuhitaji, tunahitaji msaada wako. Kwa neno lako tuvuke mahali ambako ni kiu na shauku ya kila mmoja kuvushwa na kusaidiwa na wewe. Utukufu na wewe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Basi unaweza keti mahali pako. Nisaidie kumpungia mkono jirani yako, tumetoka kazini wote. Pungie tu high five za mbali, tabasamu la kujilazimisha liweke tu hivyo isionekane umemkasirikia. Mpungie na mwingine wa kushoto, lazimisha tu hilo tabasamu hivyo hivyo tu. Amen, amen. Tunamshukuru tena Yesu, watu wa Bwana, kwa neema ambayo ametupa na kwa nafasi hii ya pekee. Nikupongeze pia kwa ajili ya majukumu na kazi zako za kila siku ambazo umekuwa nazo, lakini bado umempa Mungu nafasi na muda wako. Kadiri siku zinavyoendelea tunajitahidi kwenda na muda. Leo nimesimama saa 1:05. Bado tutafika kwenye lengo la saa 1 kamili mwalimu anaanza kufundisha. Kesho tunakuandaa, tunaanza mfululizo wa maombi. Tutaanza maombi kuanzia kesho na kuendelea. Bwana asifiwe. Kwa nitakupa ajenda pia ambazo tutatembea nazo, lakini nasikia msukumo moyoni baadhi ya siku kadhaa zilizoko mbele yetu tutatenga muda pia wa kufunga. Bwana asifiwe. Nakumbuka maombi tunayoomba, tunaombea maisha yako na mahitaji yako. Kwa ukisema sifungi, haufungi kwa ajili ya mwalimu Itenga. Hata mimi msukumo unaosikia kufunga ni kwa ajili ya kukubeba wewe, ili Mungu atusaidie mimi na wewe tuweze kuvuka mahali fulani. Bwana asifiwe. Kwa katikati ya siku zilizoko mbele yetu tutakuwa na siku kadhaa ambazo tutatoa sadaka ya muda wetu kwa Bwana na kile chakula kwa Bwana, na tutaingia kwenye mafungo pia, ili Mungu aweze kutusaidia hasa tutakapoanza hiki kipengele cha kuzishinda roho za kukatalika.
Watu ambao umepata neema ya kufika leo au unatufuatilia kwa njia ya mtandao, tuko KKKT Betheli Kiloleli hapa jijini Mwanza, na Mungu amenipa somo ambalo tunatembea nalo leo ikiwa ni siku yetu ya tatu, vita ya kibali kwenye nafasi yako. Vita ya kibali kwenye nafasi yako. Ni somo pana, nafundisha kipengele kidogo kinachosema kuishinda roho ya kukataliwa na kukosa kibali kwenye nafasi yako. Kuishinda roho ya kukataliwa na kukosa kibali kwenye nafasi yako. Si vyepesi sana kufikiri naweza nikarudi tulikotoka siku ya kwanza na siku ya pili, lakini tumejaribu kuangalia mahusiano ya vitu vitatu, mahusiano ya maono na nafasi yako. Na leo tunaanza kuangalia mahusiano ya nafasi yako na kibali chako. Na unisaidie sasa kuandika jambo la tatu ambalo tuliishia jana ili tuweze kusogea mbele zaidi. Takualika kuweza kufuatilia YouTube, unaweza ukapata kipengele cha jana na juzi ili nisaidie kuwa na muda wa kutosha kufundisha mahali ambako nataka kulifikisha kanisa la Bwana, ili tupate nafasi nzuri ya kuomba hasa siku zinazofuata, na lazimika kuugawa muda wa maombi na muda wa mafundisho. Jana kipengele chetu cha tatu nilikusemesha kwamba unaweza kuwa na nafasi lakini ukakosa kibali kwenye hiyo nafasi. Unaweza ukawa na nafasi lakini ukakosa kibali kwenye hiyo nafasi. Usisahau tulikotoka. Jambo la kwanza nilikuambia Mungu akitaka kukufanikisha anakuweka kwenye nafasi, anakuketisha kwenye nafasi, anakufanyia nafasi ndani ya moyo wako. Mungu alipokuleta duniani hakukuleta kwa kusudi baya, alikuleta kwa kusudi jema ambalo ni kusudi lake. Na hilo kusudi limebebwa na maono ambayo Mungu ameweka kwa kila mmoja. Ili maono yaweze kuzaliwa, unahitaji kuketishwa kwenye nafasi. Mungu amekusaidia, umeenda shule, kile ulichokipata shule ili kiweze kuzaliwa unahitaji upewe nafasi. Utapewa nafasi Ikulu, utapewa nafasi halmashauri, utapewa nafasi kwenye biashara, utapewa nafasi kwenye kilimo. Lazima uketishwe kwenye nafasi fulani itakayokupa mamlaka na nguvu ya kuzalisha kile ambacho kiko ndani yako. Lakini jambo la pili nilikwambia, katika nafasi ambayo utaketishwa kuna baraka zake na kuna vita yake. Mara nyingi sana huwa tunakutana au tunawaza juu ya baraka tu. Wewe mwenyewe ni shahidi ukiwa pamoja nami, unapowaza kulifanya jambo, mara nyingi sana huwa hatukipi kipaumbele upinzani ambao utakutana nao hapo. Linakuja tu wazo, nitaanzisha biashara ya samaki, naamini fulani atanichangia, baada ya miezi mitatu ile biashara nitaisogeza mahali fulani, baada ya muda fulani. Mara nyingi tunawaza vitu chanya na baraka tu, kitu ambacho ni sahihi kabisa. Lakini Mungu lazima akuandae pia. Pale unapofikiri kuna baraka zako, huwa kuna vita yako, kwa sababu shetani asingependa uzipate hizo baraka kwa wepesi, na Mungu anataka kukuweka pale ndio kibebeo cha baraka zako. Kwa hiyo nilikwambia Mungu hawezi kukuweka kwenye nafasi ambayo hajakuandaa kushinda vita ya hiyo nafasi. Na nina watu hapa, level ulio nayo sio ya kwako, lakini kuna mahali Mungu anashindwa kukuweka kwa sababu ndani yako imani ni haba, ndani yako una hofu. Unajua ukubwa wa nafasi ni ukubwa wa baraka, na ukubwa wa baraka ni ukubwa wa vita. Na kuna mahali Mungu anapokuona una mashaka sana, anashindwa kukuweka, sio kwa sababu hawezi kukuweka, lakini anatamani kukuandaa uwe strong kwanza. Kuna aina ya utumishi Mungu mpaka akuweke kwenye hivyo level, anaangalia uimara wa imani yako. Kuna aina ya biashara mpaka uketi kwenye hiyo biashara, tunaangalia uimara wa imani na moyo wako. Wale walioenda shule za biashara, moja ya kitu tunachofundishwa kwenye biashara, the higher the risk, the higher the profit. Biashara ambayo ina vita sana ni biashara yenye faida sana. Biashara ambayo inashambuliwa sana ni biashara ambayo ina faida sana. Biashara ambayo haina vita ni biashara ina faida ya kawaida tu. Bwana asifiwe. Sasa ni maamuzi ya kwako kujiandaa kwamba naingia kufanya biashara ya dhahabu. Unaweza kuingiza mtaji na ukatoka, umeingiza leo milioni 200, kesho ukatoka na milioni 0 hapo ndani. Na mwamba anarudi kesho tena kwenye biashara hiyo hiyo. Ni biashara inakufanya unakuwa sifuri, lakini biashara ikikutoa inakutoa kweli. Ukifanya biashara anazofanya baba yangu za semitrela, ni rahisi kuziona tu barabarani. Ukifanya biashara anazofanya mpendwa, ni rahisi kuziona biashara barabarani. Lakini biashara yoyote ile, jambo lolote unalolifanya ambalo linakupa umaarufu mkubwa, linakupa faida kubwa, linakupeleka mbali zaidi, vita yake ni kubwa sana, na ni biashara wanazifanya watu wachache sana. Kwa nini? Hazitegemei una mtaji kiasi gani, zinategemea una imani na uvumilivu kiasi gani. Nipungie mkono kidogo.
Bwana asifiwe. Hazitegemei. Watafute wafanyabiashara wakubwa walianzaje, watafute ambao wana huduma kubwa walianzaje, watafute watu ambao wana package kubwa walianzaje. Watakwambia tulikuwa na mtaji, tulikuwa na 50,000 tu, lakini mpaka 50,000 imemleta kwenye mamilioni. Alihitaji uvumilivu mkubwa sana, alihitaji kusubiri sana, alihitaji kuwa na imani kubwa sana, alihitaji kuendelea kuona maono yake yanachanua katikati ya giza. Anapita kwenye giza, lakini anasema nitakuja kuwa mtu mkubwa tu. Anapita kwenye kusemwa na kunangwa, lakini bado anasema Mungu yuko pamoja na mimi. My future is very bright. Anayesema future yake ni bright, ukiangalia jana yake ni giza, lakini kuna siku anafika. Mungu akuweki kwenye nafasi kubwa bila kukuandaa kupambana na upinzani mkubwa ulioko kwenye hiyo nafasi. Jana tuna jambo la tatu ambalo tunalianza hapa. Nilikwambia unaweza kuwa kwenye nafasi lakini ukakosa kibali kwenye hiyo nafasi. Unaweza kuwa kwenye nafasi lakini ukakosa kibali kwenye hiyo nafasi. Sasa ukumbuke, kibali ni jambo ambalo nitataka tuweze kuliona leo. Haimsumbui sana shetani huko kwenye nafasi. Inamsumbua sana shetani ulipoketi kwenye nafasi una kibali. Kwa sababu ukumbuke kule tulikotoka na nilivyochambua zile vita, shetani anaweza kukuzuia usipate nafasi. Akishindwa kukuzuia usipate nafasi, atakuzuia au akushambulie ukiwa kwenye nafasi. Akikushambulia ukiwa kwenye nafasi ukashindwa kukimbia, ataanza kushambulia kile kinachotakiwa kuzaliwa kwenye nafasi kisizaliwe. Kwa shida kubwa ya adui nilisema sio wewe, ni nafasi ulionayo ili kile kinachotakiwa kuzaliwa kisizaliwe. Sasa kinachotakiwa kuzaliwa ili kizaliwe, unahitaji kupata kibali mbele za watu. Nilikuwa nazungumza somo nilofundisha ni tofauti kidogo, lakini mwendelezo wa somo hili Cathedral. Nikasema unaweza ukawa na biashara, na kwenye biashara yako una kila aina ya bidhaa kwenye duka lako, na kuna mwamba yupo upande huu ana biashara, na kwenye duka lake ana bidhaa chache tu kama sample. Alafu mteja anakuja kwako wewe ambaye duka lako limejaa, anakuuliza unauza shingapi haya madera, unauza shingapi hizi wigi, hivi una wigi la nchi fulani? Unamwambia kila anachouliza unacho. Alafu anakuambia kwa kweli wewe una bidhaa nzuri sana, yani siku moja takuja kununua kwako, una bidhaa nzuri sana. Alafu mtu huyo huyo anaondoka, anaenda kwenye duka la mtu mwenye bidhaa chache, anaulizia mara moja, alafu ananunua mara hiyo hiyo moja. Tena anapotaka kununua, huyu mwenye bidhaa chache anamwambia hiki ninacho, ila kwa kweli hakipo hapa, kiko store. Anamwacha dukani, anaenda store. Unaelewa store? Wafanyabiashara wananielewa, tunaita kukimbiza mwenge. Store ni kwenye duka la huyu ambaye lina kila kitu. Anambia aisee, nina mteja anataka hilo dela la China hilo, nisaidie hili dela. Hivi unaliuza shilingi ngapi? 20,000. Analichukua, anakuja nalo, anamwambia mteja wake, nisamee nimechelewa sana, store kulikuwa na vitu vingi vimebanana, kwa niwie radhi sana, ni hili hapa. Kule amechukua 25,000, huku anauza 30,000. 5,000 ameongeza mtaji wake, anarudisha 30,000 hapa. Huyu ana kila kitu lakini amekosa kibali. Huyu ana vitu vichache lakini ana hicho kibali. Hujawahi kumuona mwanamke ana kila kitu lakini amekosa kibali kwa mume wake? Alafu kuna mwanamke mzuri kama Mama Anna Mkapa, ana kibali cha kuwa first lady. Bwana asifiwe. Kwa sababu issue haibaki kwenye figa tu kwamba mguu wangu ukoje, muonekano wangu ukoje. Uzuri ni unachangia. Hata Esther alikuwa mzuri, lakini kilichompa kibali nafasi kwenye moyo wa mfalme hakuwa uzuri. Kulikuwa na wanawake wazuri kama Esther na wazuri kuliko Esther, lakini Esther alipata kibali moyoni mwa mfalme. Unaweza ukawa na kila kitu, lakini ukafungua duka asubuhi, ukafunga jioni, ukatoka kama ulivyokuja. Alafu kuna mwamba hana chochote, ana vichache, akafungua mara moja na mzigo ukaisha. Ninajua unamuomba Mungu akuweke kwenye nafasi, na ni maombi nilionayo leo na kesho kwa ajili yako. Lakini jambo kubwa ninalokuombea kwenye semina hii, Mungu akupe kibali. Mungu akupe kibali kwenye hizo bidhaa chache ulizonazo. Mungu akupe kibali kwenye hizo bidhaa nyingi ulizonazo. Mungu akupe kibali. Unajua unaweza ukapata A zote, una A ya physics, una A ya chemistry, una A ya biology, una A zote, lakini kuna mwamba ana A moja tu, zingine zote D flat. Hiyo yupo Ikulu, wewe na A zako upo kwa Mama Mwaitenga hapo, mnaangaliana sura. A ni jambo la kwanza, kibali ni jambo la Pili. Na kibali ndicho kinakuweka kwenye mahali. Hali inaweza ikawa mbaya, lakini mwenye kibali hali yake haijawahi kuwa mbaya. Kanda ya ziwa inaweza ikawa ngumu, lakini aliyepata kibali ugumu unakuwaga mwepesi, giza linakuwaga nuru, kukatalika kunakuwa kukimbiliwa. Kibali, kibali. Inajua katoto kako kakike ni kazuri, usirizike na huo uzuri na yeye zake. Ukiwa kwenye maombi unaambia Mungu, naomba umpe kibali mwanangu, naomba umpe kibali mwanangu, mfanyie kibali mwanangu. Kwa nini? Kwa sababu vigezo hivi vya nje vikikosa kibali, anaweza kuwa na vigezo vizuri lakini hafiki popote. Hafiki popote. Wananielewa wafanya biashara kitu ninachozungumza? Hakuna kitu kinaumiza moyoni kama una kila kitu kwenye duka lako, halafu unafungua na kufunga huuzi, na unajaribu kujiuliza maswali, Mungu kuna kitu gani? Na hakuna kitu cha kujitetea kusema unajua hali hii ni mbaya, hali hii ni mbaya. Unisikilize, kiroho hali haijawahi kuwa mbaya kwa watu wote kiroho, kwa sababu kanuni ya kiroho iko hivi. Nisikilize vizuri, kanuni ya kiroho, tunabarikiwa na majira. Tunaelewana? Hatubarikiwi kwa kufanana, kwamba unajua tulimaliza chuo pamoja, kwa tutaolewa pamoja, tutajenga kwa kufanana. Kanuni ya ulimwengu wa roho, kila mtu anabarikiwa kwa wakati wake. Sasa angalia kanuni ya ulimwengu wa roho. Majira kwenye ulimwengu wa roho hayafanani. Hata kama kwenye ulimwengu wa mwili ni masika Mwanza, lakini kwenye ulimwengu wa roho fulani ni masika, fulani ni kiangazi. Wakati nyumbani kwetu kuna mtoto tunazika, kuna nyumba ya huyu kuna mtoto amezaliwa. Hali ya ulimwengu wa roho kwenye majira huwa hayafanani. Fulani analia, fulani anacheka. Mwalimu, unaongea kitu gani? Kwani umesahau wakati Isaka yuko Gerari kulikuwa na ukame, nyumba zote na mashamba yote yana ukame, lakini shamba la Isaka anavuna kibaba kimoja kwa vibaba 100. Hali ya uchumi inaweza kuwa mbaya, ukamsikia kila mtu anasema aise, Mwanza saizi biashara haziendi, Mwanza saizi pamekuwa ni pagumu. The moment wanasema Mwanza ni pagumu, huyo anayesema ni pagumu ameagiza gari bandarini, huyo anayesema ni pagumu amefungua duka la pili, huyo anayesema ni pagumu amesogea hatua nyingine. Wakisema Mwanza ni pagumu, kama huna jibu nyamaza kimya, alafu mwambie Bwana, katikati ya huu ugumu naomba kibali. Maana katikati ya ugumu Mungu akikupa kibali, utakuwa unasikia wengine wanasema ni pagumu, lakini wewe unasikia kusonga tu, unasikia kusogea tu. Kuanzia leo tunataka kuzungumza na Bwana. Haijalishi watu wanasema nini juu ya kanda ya ziwa, lakini kama Mungu ametupa huu mji, atupe na kibali. Kama Mungu ametuweka kwenye huu mji, atuongezee na kibali. Acha roho ya kibali ije juu yako, acha upako wa kibali uje juu yako. Wengine wanaweza kukatalika, lakini kwa bosi huyo huyo mkali wewe ukapata kibali, na wakasema wewe umepatana naye namna gani? Ukamwambia ni Bwana tu, hata mimi sina maelezo, kwa sababu kibali hakinaga maelezo. Wewe mwenyewe unashangaa tu unasogea, unashangaa tu umepokereka, unashangaa tu unapendwa. Ukitafuta sababu za msingi usione, mwisho unaishia kusema huyu ni Bwana tu, hata sasa yeye ni Ebeneza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa ajenda kubwa moja wapo ambayo natamani tuweze kuitazama ni nyakati ambazo unaweza ukawa umewekwa kwenye nafasi, na nafasi hiyo ni nzuri kabisa, lakini hauna kibali kwenye hiyo nafasi. Tafsiri nzuri ya kibibilia maana yake ni kwamba mashambulizi unayokutana nayo kwenye hiyo nafasi ni mashambulizi ya kuchukiwa, ya kukatalika, ya kutengwa. Anza pamoja na mimi, andika upana wa neno kibali. Tuangalie walau tafsiri kama 3-4 za kibali. Upana wa neno kibali, ili walau tunaposhughulika na hili jambo uwe na picha kidogo tunazungumza kitu gani. Upana wa neno kibali. Upana wa neno kibali. Upana wa neno kibali. Andika namba 1. Kibali ni uwepo wa Mungu mwenyewe. Kibali ni uwepo wa Mungu mwenyewe kuhusika kuyafanikisha mambo ya maisha ya mtu. Kibali ni uwepo wa Mungu mwenyewe kuhusika kuyafanikisha mambo ya maisha ya mtu. Ni uwepo wa Mungu mwenyewe kuhusika kuyafanikisha mambo ya maisha ya mtu husika kwa kusudi lake. Kwa tafsiri yetu ya kwanza ya kibali ni uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Ni uwepo wa Mungu mwenyewe kuhusika kuyafanikisha mambo. Huko tunakoenda lazima uelewe, Mungu anapokupa kibali, maana yake Mungu anafanya mwenyewe jambo ambalo unalifanya wewe. Kwa lugha ya Daudi ni kama vile Daudi anavyomwambia Goliati, leo Mungu atakuua kwa mikono yangu. Katika jinsi ya mwili unaona Daudi amechukua jiwe amempiga Goliati. Lakini katika jinsi ya roho Daudi anakuambia Mungu atakuua kwa mikono yangu. Maana yake ni Mungu ataitumia mikono yangu kukuua. Si sentence nyepesi sana. Na walimu wa Sunday school walinifundisha mimi hivyo na kipaimara kwamba Daudi alimuua Goliati. Ila nilipokuja kusoma Biblia vizuri kwenye Samueli, nilimsikia Daudi mwenyewe anasema leo Mungu atakuua kwa mikono yangu. Kwa ukimuuliza Daudi ulimuua Goliati, atakwambia hamna. Mungu alitumia mikono yangu akamuua. Maana yake ni Mungu alinitumia kama chombo akafanya mwenyewe. Tunaelewana? Kwa hiyo tunapozungumza ajenda ya kibali ni uwepo wa Mungu mwenyewe kuhusika katika kufanikisha mambo ya mtu. Na Mungu anafanya kwa kusudi lake. Angalia kile kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 39. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 ule mstari wa pili, 39:2-4, tarukia 20-21. Mwanzo 39 mstari wa pili hadi wa 4, alafu tutaangalia na wa 20 na wa 21. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa pili hadi ule wa 4. Tunaweza anza kusoma mstari wa kwanza tu, lakini nataka uweze kuona mstari wa pili hadi wa 4. Neno la Bwana linasema hivi: basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao wa Ishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ajenda ambayo hujaiona hapa ipo mstari ule wa pili. Biblia inasema hivi, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Sentensi ya Mwalimu Mwaitenga ni yale maneno Bwana akawa pamoja na Yusufu. Na kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na Yusufu, Yusufu naye akastawi. Angalia mstari wa tatu. Mstari wa tatu Biblia inasema bwana wake, maana yake Potifa. Potifa akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye. Do you know what Potiphar realized? Potifa alichokiona kwa Yusufu, aligundua Mungu yuko pamoja na Yusufu. Mstari wa tatu Biblia inatuambia hivi, wa pili, Bwana akawa pamoja na Yusufu na Yusufu akastawi. Angalia bosi wake alichokiona mstari wa tatu. Potifa akaona ya kwamba Bwana yu pamoja na Yusufu. Alafu anaendelea anasema Bwana akaona yu pamoja na Yusufu. Yusufu bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Unaelewa? Kwa hiyo jambo lolote likipita kwenye mkono wa Yusufu linatoboa. Sasa wengi wanaanza kuona mafanikio kwenye mikono ya Yusufu. Potifa hakuanza kuona mafanikio kwenye mikono ya Yusufu. Alipoona kila Yusufu anachopewa kinafanikiwa, akaanza kutafuta, akagundua Mungu yuko pamoja na huyo mtu. Mstari wa pili Biblia inatueleza wazi Mungu alikuwa pamoja na Yusufu na Yusufu akastawi. Mstari wa tatu Biblia inatueleza wazi mkuu wake wa kazi, bosi wake, akatambua ya kwamba Mungu yuko pamoja na Yusufu. Sikiliza kinachoendelea. Na kila jambo analolifanya Yusufu mkononi mwake linafanikiwa. Ukishamuona mtu wa namna hiyo, hata hela yako unampa. Unaenda China, kanichukulie mzigo. Unafanya biashara, tufanye wote. Unaelewa kilichotokea mstari wa 4? Bosi wake alipogundua huyu jamaa Mungu yuko pamoja naye, kila anachofanya kinafanikiwa, mambo yake yote ya nyumbani akampa. Akamwambia mke wangu tu ndo sijakupa, huku Mungu atanifanikisha mwenyewe.
Ila haya mengine shambani we msimamizi, kwenye kilimo ukasimamie huko, kwenye mifugo, kwa kila kitu. Kwa nini? Mungu alikuwa pamoja naye. Sentensi ya muhimu, Mungu aliyafanikisha mambo yote mkononi mwa Yusufu. Sio jambo moja. Mungu alifanikisha mambo yote mkononi mwa Yusufu. Angalia mstari wa 20. Angalia mstari wa 20 na 21. Bwana wake akamtoa Yusufu, akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa wakuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu. Jesus. Mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo yeye ndiye aliyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Kwa at the first point, Yusufu ameuzwa kutoka nyumbani kwao, analetwa kwenye mikono ya Potifa. Potifa anamchukua Yusufu kama houseboy. Yusufu anaingia nyumbani kwa Potifa kama houseboy. Biblia inatutambulisha hakwenda kuwa houseboy peke yake, na Mungu akakubali kujishusha awe houseboy, awe ndani ya Yusufu. Na kwa sababu hiyo kila Yusufu alichokuwa anafanya kikawa kinafanikiwa mikononi mwake. Bosi wake akampa kila kitu kisimamiwe na Yusufu. Shetani hakulizika, akajaribu kumshambulia Yusufu. Mashambulizi yaliyotokea yalimfukuzisha Yusufu kutoka nyumbani kwa Potifa, yakampeleka gerezani. Mungu naye akakubali kufungwa pamoja na Yusufu. Biblia inasema na gerezani Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Sikia hiyo sentensi, Mungu alikuwa pamoja na Yusufu na aliyafanikisha yote yaliyokuwa mikononi mwa Yusufu. Sikiliza kilichoendelea. Mkuu wa gereza akawakabidhisha wafungwa wote mikononi mwa Yusufu. Aliiona mikono ya Yusufu ina baraka, ina kibali. Wafungwa wote watakuwa chini ya mkono wa Yusufu. Biblia inasema hakuangalia neno lolote, bali yote akayaweka chini ya Yusufu. Na kila Yusufu alilofanya lote lilifanikiwa. Kibali ni uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Mungu anaamua kuhusika mwenyewe kufanya kila unachotakiwa kufanya, sio kwa sababu unastahili, sio kwa sababu wewe ni mwema, lakini Mungu ana kusudi lake la kukupendelea. Umewahi kusikia Mungu anazungumza, niko pamoja na wewe, kila utakaloshika litafanikiwa? Haimaanishi hakutakuwa na vita, haimaanishi hakutakuwa na upinzani. Vita itakuwepo, upinzani utakuwepo, lakini chochote unachokianzisha huwa hakiishi njiani, lazima kifike mwisho, lazima kitoboe, lazima ufanikiwe. Ukishaona dalili za namna hii zinakutambulisha kuna utukufu wa Bwana umenifunika, Mungu yuko pamoja na mimi. Potifa anajaribu kuchunguza, anagundua Mungu yuko pamoja na Yusufu. Mkuu wa gereza, mkuu wa wafungwa anajaribu kuchunguza, anagundua Mungu yuko karibu na, yupo pamoja na Yusufu. Hawa wote waliokuwa wanamchunguza Yusufu walikuwa wapagani, lakini waligundua huyu mwamba hayuko peke yake. Kwa nini? Kila kazi tunayompa inafanikiwa na anafanya vizuri kuliko mtu yoyote. Halikuwa jukumu la Yusufu kukabidhiwa wafungwa wote, lilikuwa ni kazi la mkuu wa gereza. Lakini mkuu wa gereza alijua ukipita kwenye mikono ya Yusufu hauugui ugui ovyo ovyo. Ukipita kwenye mikono ya Yusufu kila portion ya kazi mnayopewa ina prosper, inafanikiwa. Kibali ni uwepo wa Mungu mwenyewe kuhusika kufanikisha mambo ya maisha ya mtu. Sasa ukishasoma kitu cha namna hii utagundua hakuna mtu asiyehitaji kibali. Kwa sababu ingekuwa Yusufu anafanikiwa sawa, lakini sentensi kubwa ni kwamba anafanikiwa kwa mambo yote. Angalia tafsiri ya pili, angalia tafsiri ya pili. Sogea tena mbele kidogo. Kibali ni uwezo ambao Mungu anaachilia juu ya mtu. Kibali ni uwezo ambao Mungu anaachilia juu ya mtu. Kibali ni uwezo ambao Mungu anaachilia juu ya mtu na kumfanya awe bora zaidi ya watu wengine. Kibali ni uwezo ambao Mungu anaachilia juu ya mtu na kumfanya awe bora zaidi ya watu wengine kwa kumpa fursa ya kumiliki na kutawala mahali alipomweka. Twende taratibu tu, tuko darasani. Kibali ni uwezo ambao Mungu anaachilia juu ya mtu na kumfanya huyo mtu awe bora zaidi ya watu wengine kwa kumpa fursa ya kumiliki na kutawala mahali ambako Mungu amemweka. Kwa kibali ni uwezo, is ability. Ni uwezo ambao Mungu anauachilia juu ya mtu. Na huo uwezo ambao Mungu anauachilia juu ya mtu anamfanya huyo mtu kuwa bora zaidi ya watu wengine. Na huyu mtu anakuwa bora in terms ya fursa. Mungu anampa fursa za kumiliki na kutawala mahali ambako Mungu amemweka. Huyu mtu ni mgeni mahali, lakini alipokaa tu kila mtu anagundua uwezo alionao ni uwezo wa kipekee. Na kwa sababu hiyo kila mtu anampa nafasi, kila mtu anampokea moyoni mwake. Na ghafla huyu ni mtu mgeni, lakini anaonekana kama mwenyeji, anaonekana kama ndio mmiliki, anaonekana kama ndio mtawala. Kwa nini? Juu yake kuna divine ability, kuna nguvu ya kiungu iliyoko juu yake. Hii nguvu inamsaidia kile anachopewa kufanya kinaenda, kile anachokutana nacho Mungu anahusika kwenye maisha ya huyu jamaa, na anashangaa, anasogea. Angalia kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 ni mstari ambao kama unasoma Biblia unausoma mara kwa mara, lakini nataka uweze kuona jambo pale. Sura ya 8 mstari wa 18, Biblia inasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Sentensi ni utamkumbuka Bwana Mungu wako. Sababu pekee inayofanya umkumbuke Bwana Mungu wako, kwa sababu yeye ndiye Mungu anayekupa uwezo wa kupata utajiri. Na Mungu anakupa uwezo wa kupata utajiri ili afanikishe agano lake aliloweka na baba zake. Maana yake mahali ambako Mungu amekuweka, amekuweka kiagano. Na kama Mungu amekuweka kiagano, uwe na uhakika anaachilia uwezo utakaokusaidia kila unalofanya lifanikiwe, ili agano la Mungu lifanikiwe. Tunaelewana watu wa Bwana? Unajua jana nilikusemesha kitu, sijui kama ulidaka, tutaangalia tena mistari mingine hapa. Nikasema unajua kuna mahali Mungu anaweza kukuweka kwenye ukoo ambao muda mwingine unajaribu kutafakari, unatamani hata kujuta, kwa nini niliolewa kwenye ukoo? Mungu anaweza kukuweka kwenye mji ambao wakati mwingine unawaza nilikujaje kwenye huu mji, na umetokea kuupenda, huwezi tena kutoka kuanzisha maisha mahali pengine. Haijalishi umewekwa kwenye eneo likoje, lakini Mungu anaweza kukupeleka mahali kiagano. Na kama Mungu atakupeleka mahali kiagano, uwe na uhakika kuna nguvu ya kiagano ya kukusaidia ili uweze kutimiza mambo yote na agano la Mungu liweze kufanikiwa pale. Kitu gani unaweza kuzungumza? Wana wa Israeli walienda Misri miaka 430. Sijui kama wasomaji wa Biblia wanajua, wana wa Israeli walienda kiagano. Kabla hawajaenda Misri, Mungu alikuwa ameshamwapia Ibrahimu kwamba kuna miaka inakuja, uzao wako wataingia utumwani, watalitumikia utumwani vizazi 4, miaka 400, kisha watatoka na mali mengi sana, nami nitalitimiza agano langu. Sura ya kibinadamu wamepelekwa utumwani, lakini sura ya kiroho ni Mungu aliyewaweka utumwani ili atimize agano lake kwa ajili ya kusudi lake. Walikuwa utumwani, lakini kila wanachofanya wanafanikiwa kuliko wenyeji wao, kuliko mabosi wao. Na ndio maana mabosi wao hawakutaka wale watu waondoke, kwa sababu kila wanachokifanya kilikuwa kinafanikiwa. Mwalimu, unazungumza kitu cha namna gani? Siku yoyote ile wewe ukiwa na kibali, aliye juu yako huwa hayuko tayari kukuachilia, lakini agano linafungwa kwenye muda. Hata kama unafanikisha mambo ya bosi wako, muda wa Mungu ukifika kukutaka na wewe uwe na cha kwako, lazima akuchomoe hapo, kwa sababu hatuishi kwa mazoea, tunaishi kiagano. Ninajua unafanya kazi chini ya watu, lakini muda wa Mungu ukifika kukutoa hapo, usiseme unajua huyu ndugu amekuwa baraka kwangu. Baraka ni agano, na muda wa kiagano unasema nahitaji kuwa na cha kwangu. Labani akamwambia Yakobo, naona kila unachofanya kinafanikiwa, endelea kukaa na mimi. Yakobo akamwambia, nitaangalia lini mambo ya nyumbani kwangu, muda umefika, nahitaji kuangalia jambo la nyumbani kwangu. Kile ninachofanikisha mikononi mwako, acha nikafanikishe kwa mke wangu na watoto wangu kwenye nafasi ya kwangu. Ninakuombea katika jina la Yesu. Umefanya kazi kwa watu sana, acha Mungu Akupe na cha kwako. Acha Mungu akupe kusimama. Saa imefika ambayo kibali ambacho kinawanufaisha watu wengine, hicho kibali kikakunufaishe wewe. Kibali ambacho kinainua makampuni mengine, acha uinue kampuni ya kwako, hicho kibali kifanye kwenye kampuni yako. Kibali ambacho kinamsaidia aliyekuajiri kama ausgero, acha ukasimame na wewe mwenyewe, ukasimame kikakunufaishe. Ninakuombea katika jina la Yesu, uwezo wa Bwana unaokusaidia kufanikisha kila jambo kiagano. Tafsiri ya tatu, tafsiri ya tatu. Kabla hatujaenda tafsiri ya tatu, nasikia kukusomea kitabu iki Kumbukumbu la Torati 33:23, 33:23, ongezea hapo kidogo. 33:23, 33:23, 33:23. Biblia inasema hivi: na Naftali akamnena, Naftali uliyeshiba fadhili. Kasome Biblia ya Kiingereza, hilo neno fadhili ni favor. Favor Kiswahili chepesi ni kibali. Kwa hiyo mimi nitatoa neno fadhili, nitasoma hivi: na Naftali akamnena, Naftali uliyeshiba kibali, uliyejawa na baraka ya Bwana, umiliki magharibi na kusini. Huu ni muda ambao Yakobo anaachilia baraka kwa watoto wake. Alipofika kwa Naftali akamwambia, Naftali, umeshiba kibali cha Bwana na baraka za Mungu ninaziona juu yako, nenda ukamiliki magharibi na kusini. Kuna kitu gani? Nilitaka uweze kuona ile sentensi ya ukamiliki magharibi na kusini, kwa sababu Yakobo ameona kibali cha Mungu kwa mtoto wake, na kisha akaziona baraka za Mungu kwa mtoto wake. Alafu anamwambia hichi kibali ambacho Mungu amekupa ni ili uweze kumiliki magharibi na kusini. Unajua hakupewa magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Nilikuambia juzi, nafasi na mipaka yake. Mungu hajatuacha tukae Mwanza kwa bahati mbaya. Nafasi ya umiliki wa Naftali ilikuwa ni magharibi na kusini. Fanya kila unachoweza, huwezi kulifuta jina la Naftali magharibi na kusini. Unaweza ukalifuta jina lake kaskazini, unaweza ukalifuta jina lake mashariki, lakini kibali alichonacho amepewa magharibi na amepewa kusini. Naftali akianzisha jambo magharibi, pambana unavyoweza, huwezi kuondoa, kwa sababu afanyi yeye. Kuna kibali cha Bwana kilichoandikwa magharibi ni yako na kusini ni yako. Na mimi nakuombea hicho kibali cha kumiliki na kutawala. Haijalishi historia ya nyuma, hawa watu hawakuwa na historia nzuri. Muda ambao baba yao anawasemesha, hawajaanza maisha mazuri ya kujisimamia, lakini baba anaona kibali, anaambia mwanangu, bado dira haieleweki, lakini juu yako ninaona kibali. Mungu amekupa magharibi, mimi naona kanda ya ziwa imenifaa, lakini wewe ninaona kaskazini ni ya kwako. Nenda ukamiliki na kutawala. Mungu anamuonyesha baba yake mzazi kibali kilicho kwa mtoto wake. Anasema una kibali cha Bwana na baraka za Mungu ziko juu yako, ili umiliki magharibi na kusini. Bwana asifiwe. Mwalimu, unazungumza nini? Magharibi na kusini ni mipaka, ni nafasi aliyoketishwa huyu ndugu. Mungu akisha kuketisha mahali pana mipaka yako kwenye lile eneo, anakuwekea na baraka zako na kibali, ili kiweze kukusaidia kumiliki hapo. Angalia hii kitu inaweza ikakusaidia kwenye Ufunuo 3:8. Alafu angalia tafsiri ya tatu ya kibali. Ufunuo 3:8. Ufunuo 3:8. Kuna mtu anapata shida moyoni, nataka nimsomee hii Ufunuo 3:8. Kuna mtu anapata shida moyoni. Ufunuo 3:8, neno la Bwana linasema hivi: na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Anaendelea anasema, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kasome Biblia ya Kiingereza. Na kujua ya kuwa umepata kibali machoni pangu. Mungu anamwambia, huu ni ujumbe unaoenda kwa malaika wa kanisa anayosimamia Philadelphia. Mungu anamwambia, ninajua matendo yako. Tena tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa ambao hapana atakayeweza kuufunga. Ushawahi kuambiwa na Mungu hayo maneno? Mungu anakuambia, nimekupa Mwanza, Na nimefungua milango ya Mwanza, hakuna mtu anaweza hata siku moja akafunga milango yako. Alafu Mungu anamueleza mistari ya juu, anasema nayajua matendo yako, sio kwamba umekamilika, lakini umelishika neno langu, tena hujawahi kulikana jina langu. Alafu mstari wa mwisho anamwambiaje? Anasema nimekupa na hao walio wa sinagogi la shetani, hao ambao wanaabudu miungu, watakuja kusujudu kwenye miguu yako. Sio kwamba hilo eneo halina uchawi, sio kwamba hilo eneo halina watu wabovu. Mungu anamwambia milango niliyokufungulia ni milango ya eneo ambalo waliotangulia wanatumikia miungu, lakini hata hao wanaoabudu miungu nimewaweka chini ya miguu yako. Tena amwambii watasujudu, anasema watakuja kusujudu kwenye miguu yako. Maana yake ni nini? Huu mji nimekupa wewe, watapambana wanavyoweza, lakini siku ya mwisho watakuja kukuuliza, hivi wewe unaendaga kwa Mungu gani? Ni Mungu wa Bariadi au ni Mungu wa Kigoma au ni Mungu wa Kongo au ni Tanga na Sumbawanga? Kwa nini? Kwa sababu kila kona walioingia kukuvuruga walikuta wanakwama. Kila kona walioingia kukubloku walikuta wao wanablokiwa. Kwa hiyo badala ya kuendelea kukushambulia wanajaribu kukuuliza labda aina ya Mungu uliyeenda wewe ni Mungu wa namna gani? Ndio maana ya kusujudu. Alafu naambia huyu ni Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ndiye aliyenileta kwenye huu mji. Nilikuja na historia mbaya sana, lakini Bwana amebadilisha historia yangu. Ningewashauri, hii miungu haiwezi kuwafaa kitu. Tunaweza kupita njia iliyo njema. Biblia inasema nimekupa mlango uliofunguliwa, wala hapana atakayeufunga. Nao walio wa miungu ya shetani watakuja kusujudu kwako. Napenda sentensi ya mwisho, nao watajua ya kuwa umepata kibali mbele zangu. Bwana asifiwe. Unajua bado hatujafika hivyo vilevo, si ndio? Natamani Mungu akufikishe kwenye hiyo level. Usiangalie historia yako ya jana na leo. Angalia kitu Mungu ameweka juu yako. Wewe endelea kumwamini Bwana. Sentensi inachozungumza hapa, anasema unazo nguvu kidogo. Hem, tusome mstari wa 8 hapo, ili usije ukafikiri unahitaji kujaa upako sana, ila ujue unahitaji kukaa na Mungu bila kumkana. Anasema hivi mstari wa 8, nayajua matendo yako. Tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukuikana jina langu. Kiwango cha nguvu ulicho nacho ni kidogo, kiwango cha juhudi na bidii ulizo nazo ni kidogo, lakini na mambo mawili tu. Moja, hujawahi kulikana jina langu, tena umeendelea kukubali kusimama pamoja na mimi. Sasa nisikilize, mlango ambao nimekupa, kila aina ya vita itainuka, hakuna atakayeweza kuufunga. Na mimi ninakuombea Mungu aliyewapa watu wa kanisa la Philadelphia akupe na wewe kwenye hiyo ndoa, akupe na wewe kwenye hiyo familia, akupe na wewe kwenye hiyo biashara. Mungu afungue milango yako, hakuna atakayeweza kuifunga. Watakuja na silaha zao, lakini kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Watakuchafua kwa maneno, lakini maneno hayatafunga mlango wako. Watakuchafua kwa uganga na uchawi, lakini uchawi hautafunga milango yako. Watakuchafua kwa kila njia wanayoweza, lakini mwisho wa siku watajua wewe ni mbarikiwa. Kibali cha Bwana kiko juu yako. Watumishi wa Bwana, tuko mahali hapa. Inawezekana unatuona leo tuna nguvu kidogo tu, pamoja na udhaifu tulionao, hatujamwacha Bwana, hatujamkana Bwana. Saa inakuja ambayo watajua tulikuwa hatupotezi muda Morning Glory, wala hatupotezi muda kwenye semina. Tunaendelea kung'ang'ana na Bwana pamoja na udhaifu tulio nao, kwa sababu tunajua muda mchache Bwana atatudhihirishia ya kwamba huu mji ni wa kwetu, Mwanza ni ya kwetu, kanda ya Ziwa ni ya kwetu. Na kwa sababu hiyo hakuna atakayeweza kufunga mlango ambao Bwana amekufungulia. Najua wanajitahidi kukurudisha nyuma, lakini saa inakuja ambayo Bwana atawathibitishia ya kwamba ni yeye aliyekuweka kwenye hiyo nafasi. Ninakuombea kibali cha Bwana kiwe juu yako, milango ifunguke, milango ya kaskazini, milango ya magharibi, milango ya mashariki, milango ya kusini, milango ya mauzo, milango ya kuzaa, milango ya kustawi, ninaifungua katika jina la Yesu. Hicho kibali kilicho juu ya Yusufu kiwe juu yako. Hicho kibali kwenye kanisa la Philadelphia kije na kanisa la Mwanza. Saa ya kuinuka imefika.
Saa ambayo wachawi watajua Mungu yuko upande wetu imefika. Saa ambayo wanafiki watajua maneno yao hayawezi kufunga milango yetu imefika. This is my prayer tonight. Ni maombi yangu kwa ajili yako. Korobosaka rabosika. Jesus anasema nimekupa milango ambayo hakuna mtu atakayeweza kuifunga. Tena anasema una nguvu kidogo tu, lakini jambo la kwanza, pamoja na nguvu ulizonazo kidogo, umelitunza neno langu, tena hujalikana jina langu. Alafu anasisitiza, anasema tazama nakupa walio wa sinagogi la shetani, hao ambao wanaabudu miungu na kupigana vita na wewe, watakuja kusujudu miguuni pako, nao watajua ni mimi Mungu niliyekubariki. Kibali changu kiko juu yako na ni mimi niliyekuweka mahali hapo. Huu ni uthibitisho wa Mungu ambao Roho Mtakatifu anasema na sisi hapa. Nilikuwa napenda hii sentence wakati ninasoma kwa sababu it is sentence for the future. Hili jambo lilikuwa halijatokea bado. Mungu anasema nimekupa. Maana yake ni kwamba huku nyuma milango ilikuwa imefungwa, huku nyuma palikuwa na historia mbaya, lakini saa ilipowadia, then now, sasa nimepata Rehobothi. Maana yake haijalishi nyuma palikuwaje, lakini tunaangalia sasa. Roho Mtakatifu hawezi kuleta neno hili kwa bahati mbaya. Kuna mtu Mungu anazungumza na wewe, kuna mtu Mungu anasema na wewe, kuna mtu Mungu anatabiri juu yako katika Roho Mtakatifu kwa kinywa cha Mwalimu Mwaitenga. Acha hiyo milango ambayo Mungu amekufungulia. Najua kwenye mji wapo wanaopamba wengi, wanaitwa kwenye maharusi, lakini kibali chako hakifanana na mpambaji yoyote. Najua kwenye mji kuna supplier wengi wanaosupply vitu vingi, lakini kibali chako hakitaweza kuzuiliwa na supplier mwingine. Najua kuna watumishi wapo kwenye mji, lakini kibali kilichopo juu yako hakuna atakayeweza kukifunga. This is my prayer tonight. Ni maombi yako. Najua wanaroga, wanatoa sadaka, wanatoa kafara ili tusiuze, lakini ninachojua Bwana amesema na hao watakuja kusujudu kwetu, ya kwamba hawawezi kuzuia milango ya maduka yetu. This is my prayer. Ni maombi yangu. Kibali cha Bwana ni uwezo wa Mungu, divine power, divine ability, uwezo wa Mungu ambao Mungu anauachilia juu yako ili umiliki na kustawi mahali alikokuweka kiagano. Mahali popote Mungu alipokuweka kiagano, ni nguvu za kiagano zinakusaidia kushinda. Haijalishi ni pagumu, haijalishi ni utumwani, hapo ni Mungu amekuweka, amekuweka kwa kusudi lake. No one can stop you. You gonna be unstoppable. Hakuna anayeweza kukuzuia. Hawajui kwa nini uko hapo, lakini mbingu zinajua kwa nini Mungu amekuweka hapo. Ninakuombea watu wa Bwana. Ninaona kawingu kadogo kama mkono wa mtoto. Ninaona dalili ya mvua kuanza kunyesha. Acha inyeshe, acha inyeshe, acha inyeshe, acha inyeshe, acha inyeshe. Mambo yanabadilika sasa. Saa imefika, vitu vinaanza kugeuka. Ndipo Mungu anaanza kukutambulisha. Saa imefika, wamekupeleka kama houseboy, watajua ya kwamba wasingekupeleka huko, maana wewe una kibali cha Bwana. Wamekuweka gerezani, wangejua ya kwamba hutakiwi kukaa gerezani, maana una kibali cha Bwana. Mungu anageuzaga uteka. Hata gerezani tunapewa kibali, na hicho kibali kinatutoa gerezani na kutuweka mahali sahihi. Korobosekarabasiki. Jesus. Jambo la tatu, tafsiri ya tatu ya kibali. Tafsiri ya tatu ya kibali. Kibali ni upako. Kibali ni upako au roho anayopewa mtu ili mambo yake yakubarike na kufanikiwa kwa wepesi. Kibali ni upako. Ndani ya mabano andika roho ya Mungu. Kibali ni upako anaopewa mtu ili mambo yake yakubarike na kufanikiwa kwa wepesi katika ulimwengu wa mwili. Kibali ni upako. This is fresh anointing. Ni upako au roho ya Mungu inayoachiliwa juu ya mtu ili mambo yake yakubarike na kufanikiwa kwa wepesi. Nitatafsiri hilo neno wepesi huko mbele tunavyoendelea. Wale waliokuwepo jana niliwaambia kibali cha Mungu kikiwa juu yako, kuna vitu vinalainishwa. Mungu analeta namna ya unafuu, wepesi.
Kwa sababu ni nini? Anafanya yeye, hatufanyi sisi. Na ndio maana utukufu tunamrudishia yeye. Kwa kibali ni upako unaoachiliwa juu ya mtu ili mambo yake yakubalike na kufanikiwa kwa wepesi katika ulimwengu wa mwili. Isaya sura 61 mstari wa kwanza tu, alafu tutaangalia vitu vingine hapa. Isaya sura 61, nimsaidie mtu kumweleza nilipotamka neno upako. Biblia inasema hivi. Isaya 61. Isaya 61. Angalia ule mstari mmoja tu wa kwanza, halafu utaendelea wewe mstari wa pili na kuendelea. Biblia inasema hivi, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Hiyo ilikuwa content yangu. Kwa hiyo ukumbuke neno mafuta kibibilia ni neno upako. Kwa hiyo anasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Kipi kinathibitisha kwamba Roho ya Mungu iko juu yangu? Ni kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Kwa mtu yoyote aliyetiwa mafuta na Bwana, maana yake juu yake kuna roho ya Mungu. Mtu yoyote ambaye kuna roho ya Mungu juu yake juu ya jambo fulani, maana yake amepewa upako juu ya hilo jambo. Sasa angalia, Yesu anaanza kuzitaja kazi zote alizotakiwa au anazotakiwa kuzifanya. Lakini kabla hajafanya hizo kazi za kuwahubiria watu habari njema, kutangaza uhuru kwao waliofungwa na wale walio mateka wapate kufunguliwa na vitu vingine, cha kwanza anachokielezea, roho ya Mungu i juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, juu ya Yesu Kristo kuna upako, na kazi ya huu upako ni kumsaidia kila anachofanya akifanye kwa wepesi, kiweze kufanikiwa kwenye uso wa ulimwengu wa mwili, kwa sababu ametoka kwenye ulimwengu wa roho, ameuvaa mwili, amekuja kutumika kama Mwaitenga anavyotumika, na anajua hawezi kuperform kama roho ya Mungu haiko juu yake. Roho Mtakatifu kukaa ndani yako, hilo ni jambo moja, na Roho Mtakatifu kukaa juu yako, hilo ni jambo jingine. Mariamu akaambia malaika, inawezekanaje mimi nikazaa wakati simjui mume? Malaika akamwambia, roho ya Bwana itakuja juu yako, itakufunika kama vile kivuli, na kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu. Mungu akikupa appointment ya kufanya, anakupa na upako wa kukusaidia kufanya. Mungu akikutuma mahali, anakupa na nguvu za kukuwezesha. Hiyo nguvu inaitwa anointing, the fresh anointing. Usisahau tunakoelekea, upako huwa unajaa, upako huwa unapungua, upako huwa unaisha. Kama ulikuwa na kibali kinaweza kikapotea. Usione aibu kurudi mbele za Bwana kumwambia Mungu, nilipofika Mwanza nilikuwa na kibali sana, nilipoingia kwenye ndoa nilikuwa na kibali sana, lakini naona ule upako umeyeyuka, nimekuja tena Bwana, oh, nijaze tena, nijaze tena. Anakujaza tena na tena na tena na tena. Upako, fresh anointing. Mungu hawezi kukupa appointment isiyo na divine power. Hawezi. Mungu akikupa jambo la kufanya, anakupa na nguvu ya kukusaidia kufanya. Ni roho ya Mungu kukaa juu yako, mafuta. Nitaanza kufafanua kule mbele wakati tunaangalia kushindana na roho ya kukatalika. Utakuta nazungumza na mtu ambaye mwanzo ulikuwa na kibali kisicho cha kawaida, lakini hakipo tena. Hakipo tena. So unajua unaweza ukawa na kibali alafu kikapotea. Na unaweza ukawa na kibali alafu ukaendelea kutembea nacho. Na unaweza ukawa na kibali ukatembea nacho alafu ukamaliza umepoteza kibali. Nenda kamtafute Sauli, atakwambia alianza na kibali, alimaliza bila kibali. Nenda kamtafute Yusufu, alianza na kibali mwanzo hadi mwisho. Mungu hatupi kibali tu kwa ajili ya leo. Mungu anataka tutembee na kibali. Sasa watu wengi sana hii kitu hawaiweki kwenye maombi. Na ndio maana ya kusema kushinda roho ya kukatalika. Maana ni jambo linaloshughulikiwa. Kwa sababu adui akishaona unakubalika, anachotafuta ni kukuondolea kile kibali. Anaweza kushindwa kukutoa kwenye nafasi, anakuondolea kibali. Upo kwenye nafasi lakini huna kibali. Lugha ya mtaani umekaa kama kapi pale. Nilikwambia jana uhitaji kukasirika. Kwa sababu kuna nafasi ambayo Mungu amekuweka. Hiyo nafasi ni wewe peke yako una sauti. Hakuna mwenye sauti kama hiyo. Ukumbuke nafasi ya mke haichukuliwi na nafasi ya mama mkwe. Mama mzazi ana nafasi yake, mke ana nafasi yake, watoto wana nafasi yake. Hizi ni position tofauti, zipo kwenye gurudumu moja. Lazima ujue unaenda nazo namna gani. Sasa ukishaona nafasi yako imechukuliwa na mama mkwe au imechukuliwa na mawifi au imechukuliwa na mdada wa pembeni, something's wrong. Something's wrong.
Kwa lazima ujue, na si watu wengi wanajiasesi. Lazima upate muda wa kujiasesi, kwa sababu huku mbele nitakufundisha pia kukitunza kibali. Lazima ujue kama nimegundua kuna kibali cha Mungu juu yangu, natakiwa niendaje? Kwa sababu kibali hakiendani na kiburi, kibali kinaendana na unyenyekevu, kibali hakiendani na majivuno. Unajua tunaona unahubiri vizuri sana, ukishaanzisha mabega juu, uwe na uhakika hiyo anointing haiondokagi siku moja, inayeyuka kama barafu ya Kilimanjaro taratibu. Na kuna muda unatembea peke yako, unahisi kama kibali cha Bwana kiko juu yako, kumbe umebaki peke yako. Watu wanakushangilia mashangilio ya kawaida tu, kwa sababu kibali huwa kinayeyuka. Kuna vitu haviendani na kibali, na lazima ujiasesi, ugundue kibali cha Bwana ninacho au hamna. Kama sina, kinatafutwa namna gani? Kwa sababu kibali kinaombewa pia. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema kwenye Warumi 15, niombeeni huduma yangu ikubalike kule ninakoenda. Manake kumbe naweza kuomba. Jambo la pili, twende kwenye jambo la pili, twende kwenye jambo la pili, twende kwenye jambo la pili. Kuna tofauti kati ya neema na kibali. Kuna tofauti kati ya neema na kibali. Kuna tofauti ya kuwa na neema na kibali. Ni muhimu tuweze kumsaidia mtu hapa. Anasema neema ya Mungu iko juu yangu. Neema ya Mungu iko juu yangu. Kuna muda neema inatafsiriwa kama kibali, lakini kuna tofauti ya neema na kibali. Kwa sababu kibibilia mtu yoyote unayemwona ameokoka, ameokoka kwa neema ya Kristo. Biblia inasema tumeokoka kwa neema, wala si kwa nguvu zetu wenyewe. Sasa ni muhimu iweze kukusaidia hii. Unapozungumza juu ya neema, unazungumza upendeleo wa Mungu juu ya mtu, au mtu kupewa kitu na Bwana bila jitihada zake. Kwa hiyo kibali, wokovu tulio nao tumepewa na Mungu bila jitihada zetu. Kwa hiyo unapozungumza juu ya neema, unazungumza upendeleo wa Mungu juu ya mtu, au Mungu kumpa mtu kitu bila jitihada zake, ila kwa kigezo cha upendo tu. Kwa upendo wake Mungu alimtuma Yesu Kristo, akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila atakayemwamini aweze kuokolewa na kufanyika mwana wa Mungu. Lakini unapozungumza juu ya kibali, nimekusemesha kibali ni upako, upako ambao unaachiliwa juu ya mtu kumsaidia mtu mambo yake yafanyike kwa wepesi na kwa kiwango kinachotakiwa kwa ajili ya kusudi la Bwana. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu kinachoweza kukusaidia. Wote tulioko humu ni watumishi, wote tunaweza tukawa watumishi. Ukishasema wewe ni mtumishi, maana yake ni kwa neema ya Mungu, huyu baba ni mtumishi, huyu baba ni mtumishi, na mimi ni mtumishi. Lakini wote tunaweza tukawa ni watumishi, tuna neema ya Bwana, ila tunatofautiana kibali. Akisimama Mwaitenga ana kibali chake, akisimama Justini ana kibali chake, akisimama mtheolojia ana kibali chake. Wote tuna neema ya kufanya biashara, ila kibali kwenye biashara kinaweza kikatofautiana. Kama umeona tumefungua biashara ni kwa neema tu, lakini kibali kinaweza kikatofautiana. Kwa usije ukasema nina neema ya Bwana juu yangu. Lazima neema ya Bwana iwe juu yetu, lakini neema inapokuja lazima uombe na kibali juu ya hiyo neema, kwamba Mungu umenipa neema ya kutumika, naomba na kibali, nikisimama watu wapokee huo ujumbe, watu wanipokee mioyoni mwao. Usije ukaishia tu ni kwa neema, ni kwa neema, ila tunahitaji fresh anointing of favor. Kila mtu ana neema ya Mungu, ila tunaweza kutofautiana kibali. Bwana asifiwe. Nimtaje tena dada Ilini, eh? Si uliona tuliimba wote Jumapili, eh? Lakini kila mtu ana anointing yake. Wote waliimba. Unakumbuka siku ya kwanza ya semina nilikuja hapa. Kuna kwaya ilikuwa inaimba hapa. Kuna mama alikuwa anaimba hapo mbele yangu. Alikuwa anacheza step, ikabidi niiname nifunike macho kwa sababu ningecheka alafu angesema mtumishi anadharau. Kwa sababu mama alikuwa wenzake wamerudisha mguu huku nyuma, yeye ndo anaupeleka mbele. Alafu wenzake wakipeleka mbele, yeye ndo kwake anarudisha nyuma. Lakini ana neema ya utumishi, ndio maana yuko hapa. Tunaelewana eh? Kwa hiyo kuna muda umekaa kiti cha mbele hapo afu unafunika macho tu, inabidi uombe kimya kimya, Bwana Yesu nisaidie, maana nikicheka nitamvunja moyo, alafu watu watasema mtumishi anadharau, huyu mtumishi anadharau. Lakini ukweli ni kwamba ndio nilikuwa nimekaa naye mbele yangu. Sasa naona wenzake mguu umeenda huku, mama yeye ndo ampeleka mbele. Wenzake wakileta mbele, yeye ndo anakanyaga mguu wa mwenzake nyuma huku. Wenzake wakienda hivi, yeye yuko hivi, anaenda. Lakini ana neema ya Bwana iko juu yake, neema ya kutumika, na anaimba kasolo fulani hivi ka kwake pale. Ila sasa Kuna mtu akisimama unajua tu huyu si tu ana neema, ana kibali cha Bwana. Kwa sikuombei tu neema ya kufanya biashara, na kuombea na kibali cha Bwana. Andika jambo la tatu, andika jambo la tatu litakusaidia. Kibali ni sauti ya mtu. Kibali ni sauti ya mtu, inaongea kwa ajili na kwa niaba ya mtu. Kibali ni sauti ya mtu, inaongea kwa ajili na kwa niaba ya mtu. Kibali ni sauti ya mtu, inaongea kwa niaba na kwa ajili ya mtu. Kibali ni sauti ya mtu, inaongea kwa niaba na kwa ajili ya mtu. Kwa lugha ya kibibilia, ukipata kibali, sauti yako inapata nguvu ya kusikilizwa, kuaminiwa na kutendewa kazi. Ukipata kibali, sauti yako inapata nguvu, nguvu ya watu kukuamini na nguvu ya watu kukusikiliza na kufanyia kazi kile ambacho umeongea. Ukipoteza kibali, unaweza ukaongea hadi ukachoka, kichwa kinauma, kwa sababu hakuna anayejali maneno yako. Yamezoeleka, wanayapokea kwa mazoea, hawayatilii maanani, wanajua hayana madhara yoyote. Umetoa wapi? Nimetoa kwenye Biblia. Angalia kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 9, uone hiki kibali uweze elewa. Danieli sura ya kwanza mstari wa 9. Danieli sura ya kwanza mstari wa 9. Danieli sura ya kwanza na ule mstari wa 9. Ni muhimu sana tupite hapo. Kibali ni sauti ya mtu. Kule Cathedral nilifundisha nguvu ya sauti, kwa hiyo wale waliokuwa kule wanaelewa, tulikaa sana hapa. Kibali ni sauti ya mtu. Nataka tuangalie ile Danieli 9. Kibali ni sauti ya mtu, Danieli 1:9. Kinaongea kwa ajili ya mtu na kwa niaba ya mtu. Neno la Bwana linasema hivi: basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Mkuu wa matoashi akamwambia Danieli, mimi namuogopa bwana wangu mfalme, aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matoashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishael na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme. Ukatutendee sisi watumishi wako kadiri ya utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Ukisoma vizuri hapa, mstari wa 9 unaanza na kibali na mstari wa 14 unaishia na kusikilizwa. Kwa hiyo kabla ya kusikilizwa kinatangulia kibali. Kwa sababu ajenda waliokuwa wanaitaka Daniel, Abednego na wenzake wote wanne ilikuwa sio ajenda nyepesi. Sura ya kwanza ni sura ambayo mfalme anatafuta watenda kazi wa ikulu wakawe administration, wakafanye kazi ya administration ikulu. Na wanapewa nafasi ya interview, na wakishinda ile interview waende wakasome miaka 3, alafu wafanyiwe interview ya mwisho. Na kwenye kusoma ile miaka 3 wafundishwe lugha ya Kikaldayo, namna ya ulaji wa chakula cha ikulu na mambo mengine ya kiutawala. Na kwa sababu hiyo wameletewa portion ya chakula ambacho watakula kwa miaka yote 3. Na kazi ya kile chakula, mimi naamini mojawapo ilikuwa ni kuwafanya wanawiri wawe na sura nzuri na muonekano mzuri. Lakini pia wasomaji wa Biblia na watu wa biolojia wanajua kuna uhusiano kati ya ufahamu na chakula. Sio kila chakula kinakupa ufahamu mwema, lakini wasomaji wa Biblia wanajua zaidi kuna uhusiano kati ya roho na chakula. Kuna vitu vitatu lazima uvielewe kwenye chakula. Cha kwanza, chakula kina mahusiano na umbo zuri, muonekano mzuri. Cha pili, chakula kina mahusiano na ufahamu. Kwa watakwambia kula samaki sana, hawaigizi, wanazungumza kibiolojia. Lakini cha tatu, kuna mahusiano ya asilimia zote kati ya chakula na roho ya mtu. Ndio maana huwa tunakula sakramenti takatifu, ni mwili wa Kristo na damu ya Yesu. Tunapokula kuna kitu kinahuishwa. Sasa Danieli aligundua kwenye kile chakula hawatafuti Tu wanatafuta kuharibu hali yao ya kiroho, kwa sababu nyakati zile chakula anachokula mfalme lazima kihusishwe na matambiko kwa ajili ya kuleta ulinzi na kuwaunganisha na miungu yao. Na ndio maana kile chakula kilikuwa kinapelekea kupima fahamu zao kwenye mistari ya mwisho. Danieli akashtukia, ni kila hiki chakula akili zangu zitakuwa sawasawa na wenyeji wa hapa, kwa sababu miungu yao itakuwa imeshikamana, ina ushirika nami kwa njia ya chakula. Kwa hiyo ili aweze kuokoa nafsi yake, soma mstari wa 8. Danieli alikataa kula kile chakula ili asije akanajisi nafsi yake. Neno kunajisi ni kudefile. Maana yake kama yeye nafsi yake ni takatifu, akila kitu cha miungu mingine nafsi inakuwa imenajisika, amechafuka. Maana amemwacha Mungu wake, ameshikamana na miungu mingine. Ndio maana ni hatari sana kuota ndoto unakula chakula. Na kinachowasumbua watakatifu wengi, akiota ndoto anakula chakula anakemea. Unatakiwa ujue ulikuwa unakula chakula gani, kwa sababu na Mungu anaweza kukupa chakula kwenye ndoto. Watu wengi wanajua tu ni shetani anakupa chakula kwenye ndoto, kwa kila chakula unakemea tu. Hata Petro alikemea chakula cha ndotoni, Mungu akamwambia nilichokitakasa mimi sio najisi kwako, kula hiki ninachokupa. Mungu anatupa chakula, shetani naye anatupa chakula, wanatafuta ushirika na sisi. Unatakiwa kujua nilikula chakula kilikuwa ni chakula gani, na walionilisha walikuwa ni nani, mazingira yalikuwaje. Hapo ndio utajua Elia amelishwa chakula na malaika au amelishwa chakula na mapepo. Lazima ujue kitu cha namna hiyo, kwa sababu Mungu anapotaka kukupa nguvu anakupa chakula pia. Mungu anapotaka kuweka ushirika na wewe anakupa chakula pia. Kama Mungu anaweza kutulisha chakula, ukuwe na huku ufalme wa giza wanaiga wanakulisha chakula. Kama shetani analisha chakula watu ndotoni, uamini kwamba Mungu ndio alianza kutumia mlango wa ndoto, na Mungu anaweza kulisha watu chakula ndotoni. Wakati mwingine tunamwambia Bwana, ninapumzika, nilishe chakula cha kiroho, nilishe niwapo nimelala, na Mungu anakulisha chakula. Ukiamka unagundua umekula kutoka kwa Bwana. Lazima ujue kufafanua hivi. Danieli alijua hiki chakula nachokula sio sahihi, na akajua nikiwaomba hiki chakula nisile hawatakubali. Kwa hiyo Biblia inasema Danieli akapata kibali kwa msimamizi. Mwalimu, unazungumza kitu gani? Kama Danieli asingepata kibali, sauti yake isingesikilizwa. Msimamizi alimwambia hivi, unisikilize, yule ni mfanyakazi wa rais. Anamwambia hivi, Danieli, mkila hiki chakula mkadhoofika, mimi nitakatwa kichwa au nitafukuzwa kazi. Nani yuko tayari kufukuzwa kazi? Upo tayari kufukuzwa kazi ya Ikulu? Asingekuwa tayari. Lakini kwa sababu Danieli alikuwa amepata kibali mbele ya yule mtu, yule mtu akamwambia lolote takalotokea naliwe, na wajaribu niwape chakula mnachotaka. Kwa akawapa kile chakula cha maji na mtama siku 10. Siku 10 akagundua wakina Danieli wako vizuri kuliko waliokula mabaga na pilau ya Ikulu. Mwalimu, unazungumza kitu gani? Unisikilize. Swala sio wateja. Kabla mteja hajakusikiliza, unahitaji kupata kibali kwa wateja. Usifikiri ni kitu chepesi kumwambia tu mtu hii nguo inauzwa 5500. Kikitangulia kibali, neno 5500 ni neno dogo sana. Unajua kuna vitu unaweza kwenda kumuomba baba. Kama umepata kibali kwenye moyo wa baba, hauumizi kichwa wala mimi sijui baba yako alikuwaje. Familia zetu ziko tofauti. Baba akikohoa getini mnaangalia daftari ziko wapi, kalamu iko wapi. Kila mtoto anasepa chumbani kwake huko. Maana ameshasikia baba anajua kabisa. Mimi baba yangu nilikuwa najua kuna namna geti letu likigongwa, unajua hakunaga mtu anagonga geti namna hiyo kama baba. Sasa usiniulize mahusiano yetu na baba, kwa sababu kuna watu geti likigongwa mnakimbia kutoka chumbani mnamkimbilia baba, na kuna watu geti likigongwa mnatoka sebreni mnakimbia chumbani. Unafungua daftari hata kama ulikuwa usomi, akiingia humo akutane tu limefunguliwa hapo, unasema nitakuwa na unafuu wangu hapo. Hiyo TV inazimwa, Azam tu ishazimwa mapema sana, utafikiri TV haijachemka, kumbe ni baba kaingia. Kitu gani mwalimu unazungumza? Aina ya baba uliye naye, kama hujapata kibali moyoni mwake, hata kumwambia tatizo lako unalipigia hesabu, nitaanzia hapa nimalize na hapa, afu nitamwambia baba hivi. Lakini kama umepata kibali kwa baba yako, ni swala la kumwambia baba kuna jambo halijakaa sawa, na baba anakwambia sawa mwanangu, hiki fanya hivi na hivi, hili limekaa sawa. Hapajawahi kutangulia kusikilizwa, kinatangulia kibali kwanza. Ndio maana kuna muda Huhitaji kuomba kila saa kwamba unafanya maombi. Ukishaona ili ukaongea na mchungaji wako mpaka upige alama ya msalaba, something is wrong. Kwani hamjanielewa? Huwa unapiga alama ya msalaba kwa nani? Yaani unawaza wamekutuma mahali. Unasema, "Hey Mungu, nitangulie tu huyu bosi anisikilize." Na kuombea Mungu akupe kibali. Kibali ambacho wengine wanaweza wasisikilizwe, lakini wewe unasikilizwa kwa wepesi sana. Kwa sababu watu wengi sana wanafikiri unahitaji kuwa fundi wa kuongea. Hakunaga ufundi wa kuongea. Kibali kikiwepo. Niliwaambia watu wa Cathedral Imani, nikasema unajua ukiwa mwimbaji unaweza kuhisi unahitaji sauti nyololo ili watu wakusikilize wimbo wako. Lakini my dear, unaweza ukawa na sauti nyololo hadi amina unaiumbisha amen. Alafu kuna mwamba ana sauti kama ya Boaz Duncan inakoroma tu, yeye anaita tu ame mara moja. Wewe hiyo ame CD ni ya kwako, uliimba mwenyewe, unaisikiliza mwenyewe, umeinunua mwenyewe. Alafu kuna mtu anakoroma, kila mtu anataka amshike mkono huyo mtu, kila mtu anataka amwalike huyo mtu, kila mtu anataka kusikiliza CD yake. Hakuna shida kwenye sauti yako, kuna shida kwenye kibali. Hakuna shida kwenye bezi yako, kuna shida kwenye kibali. Hakuna shida kwenye mahubiri yako. Usije ukaigiza fulani anahubiriki taratibu na mimi nihubiri taratibu. My dear, kama umeumbwa kuongea spidi spidi, kibali kikija juu yako watu watakuelewa na spidi yako hiyo hiyo. Kama umeumbwa kuongea taratibu, kibali cha Mungu kikija juu yako watu watakuelewa taratibu hiyo hiyo. Niliwaambia ndugu zangu pale, hakuna kitu kiliniteseka kwenye utumishi kama kufikiri labda naongea haraka, kwa hiyo nibadilishe. Nikakutana na Pastor Katunzi, anaongea kama mchere na ana mamilioni ya watu wanataka kumsikiliza pale. Alafu nikakutana na mtumishi wa Mungu Sanbera Kiando, anaongea kama hataki, alafu ana mamia na maelfu na milioni ya watu wanamsikiliza. Kuongea haraka haraka na polepole ni swala la maumbile, ni Mungu amekuumba hivyo. Swala ni kibali cha Bwana. Kibali cha Bwana kikija juu yako, hubiri staili yako, zungumza staili yako, usiigize staili za wengine. Kibali cha Bwana kitafanya wakupokee na spidi yako au na uslow wako. Ni kibali. Kuna watu wanahangaika moyoni, labda mtumishi naenda haraka haraka sana. Ndio umeumbwa kwenda haraka haraka, kwa sababu unyenyekevu sio kwenda haraka haraka wala taratibu. Unyenyekevu ni ibada kutoka rohoni. Niliwaambia kule, kuna mtu akitembea hivi mnahisi kama sio mnyenyekevu. Hamna. Afu kuna mtu akitembea hivi unasema huyu ni mnyenyekevu. Hamna unyenyekevu hapo. Kwa nani amekwambia unyenyekevu ni mtembeo? Kwa kuna watu wakiokoka wanabadilisha na sauti, Bwana asifiwe mpendwa. Hamna hiyo kitu, haiko hivyo. Wewe umeshaumbwa kutuambia tu Bwana asifiwe, tuambie Bwana asifiwe. Kwa sababu unyenyekevu ni ibada inayotoka ndani. Unyenyekevu sio spidi. Kwa sababu spidi, kuna watu wameumbiwa wanatembea haraka, wengine wanatembea taratibu, wengine wanaongea haraka, wengine wanaongea. Na wakikosekana hao watu dunia itakosa raza. Yaani wote hatuwezi kwenda hivi barabarani hapa hatupiti. Kwa lazima wawepo wanaoenda spidi. Lakini agenda ni kwamba hivyo hivyo Mungu alivyokuumba akupe kibali. Ndio maana kuna watu tumeumbwa weusi, tuna kibali na weusi wetu, na kuna watu ni weupe wana kibali na weupe wao. Kuna watu tuko wafupi, tuna kibali na ufupi wetu. Kuna watu ni warefu wana kibali na urefu wao. Kuna watu ni wanene wana kibali na unene wao. Kuna watu wamekonda wana kibali na kukonda kwao. Swala ni kibali. Oh, Pastor Kiando ni mnene, Pastor Tony ni mwembamba, lakini kila mtu ana kibali chake. Usiangalie na muonekano, usihangaike na muonekano, hangaika na kibali. Mwambie Bwana, jinsi nilivyo, nipe kibali Bwana, nipe kibali Bwana, nipe kibali Bwana. Mungu akupe kibali. Kabla ya kuongea kinatangulia kibali kwanza. Mungu akupe kibali kwa wateja, Mungu akupe kibali kwa bosi wako, Mungu akupe kibali kwa mke wako, Mungu akupe kibali kwa mume wako, Mungu akupe kibali. Moja ya kitu namaliza, alafu kesho tunaanza maombi na vipengele vigumu. Moja ya kitu kiliwahi nisumbua kwenye utumishi, sisi tumekuwa kwenye mazingira ambayo unajua mtu akimtumikia Mungu anakuwa maskini. Kwa wakati tunaanza utumishi hapakuwa pepesi sana.
Kwa sababu definition za watu zote zilikuwa tutakuwa maskini. Niliwahi kumjibu mtu kitu, nikamwambia unahitaji kumuelewa Mungu sana kwenye engo ya uchumi. Dunia na watu wanaotuzunguka hawana shida na aina gani ya biashara halali unayofanya, wana shida na kiwango gani cha fedha ulichonacho. Ukiuza mkaa leo Justini, kila mtu atakudharau. Lakini huo mkaa ukigeuka ukakufanya uwe bilionea, kila mtu atatafuta kujua hiyo biashara. Ukianza kuchimbua mavi leo Justini, vyoo vya watu, kila mtu atakudharau. Lakini hiyo biashara ikikufanya uwe bilionea, my dear, utaona appointment za watu wanaomba kufanya kazi ofisini kwako. Watu hawana shida na aina gani ya biashara halali unayofanya. Watu wana shida na aina gani na ukubwa gani wa utajiri unapatikana kwenye hiyo biashara. Kwa biashara ikiwa na rangi kama ya mkaa, alafu imekufanya hujafika popote, ni maskini, kila mtu ataidharau hiyo biashara. Lakini biashara hiyo hiyo ikigeuka ikakufanya kuwa bilionea, hauitwi muuza mkaa maskini, unaitwa muuza mkaa bilionea. Unabadilishwa tu jina tu, lakini ni mkaa ule ule. Kwa nini anayeuza mkaa kwenye semitrela 8 na anayeuza mkaa kwenye mafungu, si wote ni wauza mkaa? Kawatafute heshima yao. Huyu wa mafungu anadhalilika, ila yule wa semitrela anaonekana ni tajiri sana. Biashara gani? Huyu bwana anatoaga mkaa huko Tabora, masemitrela yanajaa mkaa. Huyu sio mwenzetu, huyu ni kila kitu, huyu ana hela kila kitu. Ila huyu ambaye anauza mafungu ya 200 anaonekana ni maskini. Lakini ukweli ni kwamba kwenye platform ya biashara hawa wawili wote ni wauza mkaa. Mwalimu, unazungumza kitu gani? Hayatangulii maneno, kinatangulia kibali. Usisahau hicho kitu. Kila unapofika kwenye biashara, kila unapokutana na kikao, mwambie Mungu, nipe kibali kwenye hiki kikao. Kwa sababu usisahau tafsiri ya kibali. Kibali ni upako wa Mungu unaokuja juu yako. Kwa hiyo Mungu akikupa kibali, hauongei wewe, upako ndio unaoongea. Kwa sababu kibali ni sauti ya mtu. Ukipoteza kibali, umepoteza kusikilizwa. Ukipata kibali, kila mtu anakusikiliza. Haijalishi ukoje, swala ni kibali. Kibali ni sauti. Kibali kinaongea kwa ajili ya mtu, na kibali kinaongea kwa niaba ya mtu. Kwa kuna mtu mwenye kibali akishafika, kibali chenyewe kinaongea. Lakini ukishapoteza kibali, chochote unachoongea utaonekana kama unapiga kelele tu, kwamba huyu naye si akae sasa, si tunamtaka fulani aongee sasa. Kitu gani kipo tofauti hapo? Tofauti ni kwamba wote mna vinywa vya kuongea, lakini huyu ana kibali kuliko cha kwako hapo. Ndio maana Biblia inazungumza kibali kilichompa Esther nafasi kilipopotea, Esther hakusikilizwa siku 30. Kibali kilipokuja, Esther akasikilizwa. Danieli anamwambia Bwana, ninaomba kibali machoni pa huyu mkuu wa matoazi, ili nikipata kibali kwake anisikilize kile ninachomuomba. Kabla hajaenda kuomba hitaji lake, alianza kwanza kuomba kibali ili hitaji lake lisikilizwe. Kwa hiyo hakuongea Danieli, kiliongea kibali cha Mungu juu ya Danieli ili Danieli apate shida yake. Ninakuombea mbele za Bwana. Unajua unaenda pale halmashauri, unaenda pale jiji, unaenda kwenye ofisi fulani, huna mtu anayekujua. Wengine wanapita wanasikilizwa, lakini wewe usikilizi. Na kuombea kibali, utahudumiwa hadi watu waanze kujiuliza, hivi huyu ni ndugu wa rais au huyu ni ndugu wa askofu? Maana ulivyopokelewa, ulivyohudumiwa, kila mtu anajiuliza wewe ni nani? Wewe ni uzao wa kifalme, mteule wa Bwana, mtu wa milki ya Bwana. Lazima upate kibali. Ninakuombea hicho kibali katika jina la Yesu. Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Weka kila kitu chini hapo. Nisaidie kuinua mikono yako juu. Ninakuandaa kwa ajili ya maombi. Kesho tutaanza mfululizo wetu wa maombi, na ni maombi mazito tutakayokuwa nayo. Lakini kuna jambo nasikia kukusemesha mbele za Bwana. Nimsemeshe Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya nafasi yako. Mtatuandalia na hizo bahasha, mtaziweka tu hapo, mtaziombea, tutazigawa mwishoni pale. Nilisikia kitu wakati ninamuuliza Mungu juu ya nini tunabeba, na Mungu akawa ananisemesha juu ya nafasi za watu ambazo kwenye ulimwengu wa roho zimezuiliwa au zimeshikiliwa na mtu mwingine. Kuna watu ambao nafasi yako imekaliwa na mtu mwingine kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unaona umekaa hapo, lakini aliyekaa kwenye nafasi yako ni mtu mwingine. Kuna watu ambao nafasi yako imezuiliwa na mtu mwingine. Mahali ulipokaa sio kwako. Hata kama unasikia comfort, lakini sio kwako.
Na kwa sababu hiyo kuna vitu vya kimungu havizaliwi, kwa sababu mahali uliko sio mahali pako. Roho Mtakatifu ananisemesha, omba kwa ajili ya wanangu, kila mmoja aketi mahali pake. Kuna mahali pa biashara, mahali pa utumishi, mahali pa huduma, mahali pa ndoa. Usipate shida hata ukisikia na vuruga uchumba ulio nao. Kama mchumba uliye naye sio wa kwako, Mungu ampeperushe. Mungu akupe wa kwako ili kizaliwe kile Mungu anataka kizaliwe. Kwa usijisikie vibaya kuomba maombi hayo. Usimpende tu mtu kwa jinsi ya mwili. Tazama na rohoni pia, rohoni pia. Kumbuka nafasi imewekwa ili uzae kitu cha Mungu. Ukikaa mahali sio sahihi, utazaa kitu kisicho sahihi. Na sisi tunataka uzae kitu sahihi kwenye biashara, kwenye utumishi, kwenye ndoa, mahali popote pale tunataka tumsemeshe Mungu. Lakini kuna watu ambao kwenye ulimwengu wa roho shetani anajua ulichokibeba, na kwa sababu hiyo unakutana na vita kwenye nafasi yako kila muda. Haujawahi kufurahia unachokifanya, haujawahi kufurahia kwenye hiyo nafasi. Shetani anakunyima comfortability zone. Usiwe na furaha ya kukupa utulivu wa kuzaa kinachotakiwa kuzaliwa. Ninakuombea katika jina la Yesu, kila ambaye nafasi yako imezuiliwa, kuanzia sasa shetani anaachia hiyo nafasi. Kila mtu ambaye mapepo yamekaa kwenye nafasi yako, mizimu imeshikilia nafasi yako, hiyo mizimu inaenda kuachilia. Kuna mizimu inasema sisi huwa hatuzai, sisi huwa hatuzai, atazaa kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna mizimu inasema sisi huwa hatupandishi cheo, huwa hatukai kwenye hiyo revo. Kila ukitaka kupandishwa kuna sababu inakuja, wanakushusha na kutangazia katika jina la Yesu. Huu mwanya Isaka nafasi yake mara ya kwanza, mara ya pili, lakini mara ya mwisho wewe Bwana uliitetea Rehobothi ya Isaka. Haijalishi ni mara ngapi shetani amezuia nafasi yangu, leo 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 natangaza kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina uliofanyika ili kushikilia nafasi yangu, ninaamuru kwa moto na damu ya Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Enyi mizimu, achia nafasi yangu. Enyi mapepo, achia nafasi yangu. Enyi miungu, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu iliyoinuliwa kushikilia nafasi yangu, ninaipasua, ninaivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono, nyosha mikono. Unajua Mungu ameniletea picha ya soko la Mwanza. Alafu ninaona naambiwa nafasi za watu wangu kama wafalme zimekaliwa na watu wengine. Kuna mapepo yamekaa, kuna misukule imewekwa, kuna watu wametolewa kafara, wamekaa kwenye nafasi ya biashara yako. Badala ya wewe kuuza, inauza misukule yao, inapeleka faida kwao. Kuna watu wamekaa kwenye nafasi yako hapo ofisini, kila unachosema hausikilizwi, umekaa kwenye level ile ile kila mwaka. Ninaona nguvu za Mungu, ninaona nguvu za Mungu, ninaona nguvu za Mungu, ninaona nguvu za Mungu. Roho ya joka, roho ya joka, roho ya joka uliyeshikilia hiyo nafasi yake, uliokaa kwenye hiyo nafasi, enyi mizimu, enyi misukule, kila aina ya madhabahu iliyoinuliwa kwenye nafasi ya biashara yake, haya nakuamuru sasa, nakuamuru sasa, nakuamuru sasa, nakuamuru sasa, achia hiyo nafasi ya uchumi, achia hiyo nafasi ya biashara, achia hiyo nafasi ofisini kwake, achia hiyo nafasi kwenye familia, achia, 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 achia. Endelea kuomba mtu wa Bwana, ombea hiyo nafasi kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, mwambie Bwana, chochote kilichozuia nafasi yangu ninakiamuru kuachia hiyo nafasi. Chochote kilichokalia nafasi yangu ninakiamuru kuachia hiyo nafasi yangu, hiyo nafasi yangu. Endelea mtu wa Bwana, peleka moto na damu ya Yesu, peleka moto na damu ya Yesu. Hiyo misukule, hiyo misukule, toka, achia, achia uchumi wake, achia biashara yake, achia kiti chake, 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 achia kiti chake. Mmekaa kwenye malango ya uchumi wake, mmekaa kwenye malango ya mauzo yake. Ninakuamuru hilo giza mliloliweka kwenye nafasi ya kifalme ambayo Bwana amemwekea, ninakuamuru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, peleka moto, peleka moto, peleka moto na damu ya Yesu kwenye kila madhabahu, kwenye kila uganga, kwenye kila uchawi, kwenye kila ushirikina ulioshikilia nafasi yako, ulioshikilia nafasi yako, peleka, peleka, peleka. Watu wa Kiloleli, watu wa Kiloleli, ndio kwanza hatujaanza. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba mpaka kule kwenye mtandao, mpaka kule kwenye mtandao. Endelea kuomba, endelea kuomba. Komboa nafasi yako, komboa nafasi yako, komboa nafasi yako, komboa nafasi yako, nafasi ya ndoa, nafasi ya biashara, nafasi kwenye familia. Endelea, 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 endelea. Dai hicho kisima, dai hicho kisima, dai hicho kisima. Endelea mtu wa Bwana, endelea mtu wa Bwana, endelea mtu wa Bwana. Dai hicho kisima, dai Rehobothi yako, dai Rehobothi yako, dai Rehobothi yako. Niongezee mic nyingine hapa kwa ajili ya Justini na mtheolojia. Dai, dai hicho kisima, dai hicho kisima, dai Rehobothi ya watoto wako, dai Rehobothi ya ndoa yako, dai Rehobothi ya biashara yako, dai Rehobothi, dai Rehobothi, dai Rehobothi. Komboa hiyo nafasi, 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 komboa hiyo nafasi. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho imeshikiliwa na madhabahu za miungu. Kila madhabahu iliyoshikilia nafasi ya kufanikiwa kwako, nafasi ya kuinuliwa kwako, nafasi ya kuongezeka kwako, tunapiga kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu. Madhabahu za asili, madhabahu za ukoo zinazokataa usikae kwenye nafasi ya kifalme, tunazipiga kwa moto na damu ya Yesu. Madhabahu za Mwanza, madhabahu za kanda ziwa, madhabahu za miungu zinazokataa waaminio wasiketishwe kwenye nafasi zao za ufalme, tunapiga hizo madhabahu. Achia nafasi za watu hawa, achia nafasi za watu hawa, achia biashara zao, achia biashara zao, achia biashara zao, wapate kibali, achia biashara zao, nafasi ya kustawi, nafasi ya kuongezeka, nafasi ya kukua, nafasi ya kustawi, hiyo nafasi yao. Achia, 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 wanaachia, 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 wanaachia kwa damu ya Yesu.
Achia hiyo nafasi katika ulimwengu wa roho, nafasi yoyote adui aliyoshikilia kwa damu ya Yesu Kristo, achia hiyo nafasi, nafasi iliyoshikwa na miungu mingine kwa damu ya Yesu Kristo. Achia nafasi ya binti huyo, achia nafasi kwenye ndoa yake, achia nafasi kwenye uchumi wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya miungu iliyoshikilia hiyo nafasi katika ulimwengu wa roho, tunasimama kinyume kwa damu ya Yesu Kristo, tunasimama kinyume kwa damu ya Yesu Kristo. Achia hiyo nafasi adui ulioshikilia, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Kila tamko lililotamkwa kwenye madhabahu ya nguvu za giza, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu, tukikomboa hiyo nafasi, tukikomboa hiyo nafasi iliyotekwa kwenye ulimwengu wa roho na adui kuitumia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na kwa jina la Yesu Kristo tunanyamazisha kila sauti kwenye madhabahu ya nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana anakurudishia nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Bwana anarejesha nafasi yako. Hapo unapoona unachoka, ndipo nafasi yako inarejeshwa.
Rejesha hiyo nafasi, nafasi kwenye biashara, nafasi kwenye eneo la uchumi, nafasi kwenye afya yako, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, nafasi yako ukarejeshewe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila tamko lililotamkwa kwenye madhabahu ya nguvu za giza kukunyang'anya nafasi, nafasi inarejeshwa katika ulimwengu wa roho, unarudishiwa nafasi yako. Ramandoroboshaka riko sikiria mandarabaka. Adui anaachilia hiyo nafasi, adui anaachilia hiyo nafasi, unarejeshewa nafasi yako, anakurejeshea Rehobothi ya watoto wako, Rehobothi kwenye kazi yako, Rehobothi kwenye uchumi wako, Rehobothi kwenye huduma yako. Unatengenezewa nafasi katika ulimwengu wa roho, unatengenezewa nafasi katika ulimwengu wa roho, unapata kibali kwa Bwana, unapata kibali kwenye ndoa yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana anaachilia kibali, Bwana anarejesha nafasi katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila misingi iliyoachiliwa na adui ikazuia kibali chako, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, Rehobothi yako, Rehobothi kwenye ndoa, Rehobothi kwenye biashara yako, Rehobothi kwenye huduma ambayo Bwana ameweka ndani yako, iwe ni ya uimbaji, Rehobothi yako inarejea katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Achia, achia nafasi, achia nafasi adui, huna mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, sema: E Bwana Yesu, kila maneno niliyotamkiwa, kila maneno ya kipepo, ya kichawi, ya ushirikina, kila maneno niliyotamkiwa ya kwamba sitakaa kwenye hiyo nafasi, kuanzia leo ninafuta hayo maneno.
Ya kipepo, ya kichawi,
Kila hati za mashtaka zilizoandikwa ya kwamba sitakaa kwenye hiyo nafasi, leo hiyo hati ya mashtaka tunaichana, tunaichana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila agano nililofanya kwa kujua au kutokujua, agano na miungu ambalo limeshikilia nafasi yangu, limezuia nafasi yangu, ninavunja hilo agano kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa sadaka ya damu ya Yesu. Kila vikao walivyokaa baharini, kwenye ziwa, kwenye mito, njia panda, kwenye makaburi, hivyo vikao wanavyojadili juu ya nafasi yangu, kuanzia leo mashauri yao nayafuta, nayafuta, nayafuta. Kila maneno walionena, kila maadhimio walioadhimia, nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maagano yao yanavunjika, yanavunjika, yanavunjika. Agano la magonjwa vunjika, vunjika. Agano la umaskini vunjika, vunjika. Agano la utumwa, la utumwa vunjika, vunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono, nyosha, tulia hivyo hivyo. Ulikula hicho chakula wakakuingiza kwenye maagano yao, umeikosa hiyo nafasi. Natapisha hicho chakula, natapisha hicho chakula, Natapisha hicho chakula, natapisha hicho chakula, anatapika, natapisha hicho chakula, natapisha hicho chakula, kila aina ya chakula mlichomlisha, akaingia kwenye ushirika wenu, akaingia kwenye maagano yenu, hicho chakula, hicho chakula kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, navunja hilo agano, navunja hilo agano, achia nafasi yake, achia nafasi yake, achia nafasi yake. Mmempiga maroho ya magonjwa, maroho ya magonjwa, maroho ya magonjwa. Kuanzia leo, kuanzia leo hatakuwa mgonjwa tena, hatakuwa mgonjwa tena, wala huo sio ugonjwa, ni roho ya kukatalika. Wahudumu mnisaidie pale katikati, ni roho ya kukatalika, ni roho ya kukatalika. Watu wa kamera muangalie kamera yenu pale, ni roho ya kukatalika. Come out, come out, come out, come out, come out, come out. Wasogeze hapa mbele. Come out, come out, come out. Wamekuvisha vazi, umevishwa vazi, vazi la kuchukiwa, vazi la kukatalika, na kuvua, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono hivyo hivyo, usiache. Kuna operation inaendelea. Wahudumu mnisaidie muongezeke. Kama kuna kanga mzilete, mnisaidie wahudumu hapa. Kama hamna wahudumu hatutafanya maombi kesho. Hakikisheni kuna wahudumu wa kutosha. Chukua huyo mtoto, toe baadhi ya vitu hapa, tupe dakika chache tu, kwa sababu Mungu anakuhudumia mwenyewe. Mfunge, mfunge hiyo nguo kabisa. Endelea kuomba kule, usiache. Endelea kuomba kule, usiache. Endelea mtu wa Bwana, endelea mtu wa Bwana. Ninaona Mungu anamhudumia huyu dada. Ninaona Mungu akikukumbuka. Ninaona Mungu akikukumbuka. I can see something. I can see something. I can see something. It is your time. It is your time. It is your time. Mungu amefungua milango ambayo hakuna atakayeweza kufunga. Ninavua roho nzito, roho nzito. Shika mikono, shika mikono. Roho nzito. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Navunja hilo agano mlilofanya naye. Aje mhudumu mwingine hapa. Navunja hilo agano. Navunja hilo agano. Vunjika. Vunjika. Sogeze kule mbele. Endelea mtu wa Bwana. Ropopopoposeke. Ropokoroboseke. Agano la kipepo. Walikulisha chakula. Walikulisha chakula. Ninaona nyoka kwenye tumbo lako la uzao. Ninaamuru pepo nyoka. Pepo nyoka. Fire on you. Fire on you. Fire on you. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Hicho chakula, hicho chakula mlichomlisha, navunja hilo agano. Navunja hilo agano. Navunja hilo agano. Bado kuna mtu mmoja Roho Mtakatifu anakutafuta. Ropopoposeke. Ropopo. Ropoko. Ropoko. Pale katikati kuna mtu Mungu ana haja nawe. Kuna mtu Mungu ana haja nawe. Ninaona umevikwa vazi jeusi, vazi jeusi, roho ya kukatalika. Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Ninapeleka moto, na yeyusha hilo vazi, na yeyusha hilo vazi, na yeyusha hilo vazi. Ninakuvua hilo vazi, vazi la kipepo, vazi la kichawi, vazi la kukatalika. Come out, come out, come out, come out, come out. Tuliza vyombo, tuliza vyombo, tuliza vyombo, tuliza vyombo. Vai, ninakuombea. Ni binti nimekuhudumia, ninakuombea. Nafasi yako haitakaliwa na mapepo. Toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza. Shika mikono, asinipige ngumi. Nguvu za giza, nguvu za giza. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia nafasi yake, achia nafasi yake, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, achia, achia. Nguvu za giza, saidia huyo mama. Nguvu za giza, nguvu za giza. Come out, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Ongezeka wahudumu, asianguke huyo mama. Rapopopoposeke rikiki rando roposeke ropoko rantokotaya rimamanda rabo sekaya ndaraba satakandaya rintakataya roposeke. Mshike vizuri mji, mshike hiyo mkono chini, mshike. Ninakukomboa, ninakukomboa kutoka kwenye kila madhabahu iliyokushikilia. Ninakukomboa kila ushirika ulioingia nao kwa chakula. Ninatapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wakati wa mimba yako, wakati wa mimba yako, wakati wa mimba, wakati wa mimba iliyokuwa tumboni mwa mtoto, iliyokuwa tumboni mwako, kile walichokulisha, kile walichokulisha, kile walichokulisha, ninakitapisha, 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 ninakitapisha kwa damu ya Yesu. Funguka, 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 nguvu za giza, achia maisha yake. Shika sadaka yako, shika sadaka yako. Justini, Justini na mwinjilisi, tuandae wahudumu kesho, sawa? Wawe wanajijua. Cha pili, tuwe na nguo za kuwafunika watu. Kama hamna, tutaenda kununua. Tuandae wahudumu na tuwe pia na nguo za kuwafunika watu. Na wakati tunaomba, wahudumu mjipange kujiombea huku tunaombea watu wengine. Tunaanza maombi na unaona viashiria vilivyopo. Tulikuwa tunaombea nafasi za watu, watu ambao shetani ameshikilia nafasi zao, hawainuki, hawako kwenye nafasi zao. Nafasi zao zimeshikiliwa na kuzimu. Kuna maagano ambayo wameingia, na hayo maagano shetani amekamata na kushikilia nafasi zao. Saa imefika, saa imefika, mbingu zimefunguka na Mungu amenisemesha, amefungua mlango kwa ajili yako. Hayupo atakayefunga, hayupo atakayefunga. Nimeisikia sauti ya Bwana ikinisemesha hilo neno, hayupo atakayefunga, hayupo atakayefunga. Endelea kuombea sadaka uliyoshika, endelea kuiombea hiyo sadaka, endelea kuombea hiyo sadaka. Saa yako ya kupona imefika, saa yako ya kuvuka imefika, saa yako ya kuketishwa. Biblia inasema alikufa pamoja nasi, akafufuka pamoja nasi, akatuketisha mkono wa kuume wa Mungu Baba. Tumeketishwa pamoja na Kristo na kutoa kwenye kiti cha kichawi walichokuketisha. Sio mahali pako, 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 sio mahali pako. Damu ya Yesu imekulipia gharama. Toka kwenye hicho kiti, toka kwenye hicho kiti, toka kwenye hicho kiti, kiti cha kichawi, kiti cha kipepo, toka kwenye hicho kiti. Sio mahali pako, sio mahali pako. Ninakuketisha pamoja na Kristo, pamoja na Kristo, pamoja na Kristo. Biblia inasema akatufanya kuwa ufalme na makuhani, ametupa kumiliki na kutawala. Oh, rapoko, rapoko, rapoko. Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya tatu. Neema yako ni kubwa na tunakoelekea ni pakubwa. Tunaendelea kunyenyekea na kukupa Mungu nafasi ili uhudumie maisha ya kwetu. Tunakushukuru kwa hii heshima uliotupa ya kushuka na kuzungumza na sisi. Hatukustahili hata kidogo, umetustahilisha e Bwana. Asante kwa kuhudumia maisha yetu. Tunaomba upokee sadaka zilizo kwenye mikono yetu katika damu ya Yesu Kristo, ile damu iliyomwagika pale msalabani. Pokea sadaka, pokea sadaka, pokea sadaka, pokea sadaka, pokea sadaka, pokea sadaka tunazokutolea usiku wa leo. Pokea sadaka, ukambariki mama huyo, ukamzidishe dada huyo, ukamuinue baba huyo, ukamstawishe huyu ndugu. Kila giza lililoko kwenye nafasi yake linaondoka katika jina la Yesu. Kibali cha Mungu kinatawala kwenye hilo giza. Kibali cha Mungu kinatawala kwenye huo upinzani. Kila vazi la kukatalika linavuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ututunze e Bwana hata tunapoelekea nyumbani, wingu la utukufu wako liwe pamoja na sisi, na zaidi sana sadaka itakayokutolea kesho, sadaka yetu maalum kwa ajili ya maombi, tunaitakasa na bahasha hizi tunazitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Neema ya Kristo iwe juu yako mama mdogo. Ninakuombea, ninakuombea, ninakuombea katika jina la Yesu. Amen. Karibu kiongozi, utupe utaratibu wa kutoa sadaka na matangazo mengine. Na kesho kama una mtu anaumwa, ana shida yoyote, mkaribishe pia. Tuna maombi hapa.